Sma, umesikia mkwara mwingine huo tena kutoka kwa Trump, sijui unauonaje, lakini pia mtazamo wako kwa yale yaliyotokea na kauli yake ya kwamba mazungumzo yamekwisha.
Kwa ufupi, yani kwenye hili nadhani wenzangu wameongea vizuri, wamekava vizuri. Mimi sina la ziada la kuongezea. Trump is being Trump, hakuna jipya kutoka kwake. Henry kagusia mzee wa tako. At the end of the day, nadhani muda utakuja kuzidi kutoa majibu, lakini kwenye hili kusema kweli nadhani wenzangu wamekava vizuri, mimi sina cha ziada chochote cha kuongezea. Maybe utakapokuja kwenye point ile ulitajia, nadhani uligusia issue ya Uturuki kupewa ndege zile F-35 na uligusia hilo eh?
Yeah, lakini ningependa kupata mtazamo wako wa mpana zaidi kuhusiana na mustakabali wa kinachoweza kujiri, kwa sababu naamini take yako inaweza ikawa na engo tofauti pia.
Yeah, yani nadhani tangia wakati wana sign ceasefire nikaambia there's no way, si yani haitodumu, sioni kidumu, na that's the reality. Nadhani Trump baada ya kuulizwa amesema rasmi kwamba hiyo ceasefire rasmi imekufa, unless sasa sijui itabidi wasaini nyingine upya au watairevive hapo itareviviwa. Kwa sababu why nasema hivyo? Kwa sababu kila sioni ikienda, kwa sababu kila nchi ina malengo yake. Israeli ina malengo yake kwenye hivi vita, na kipengele ambako currently kiko mbele baada ya vipengele vilivyopita ambavyo alishaviongea mwenyewe Netanyahu alipokuwa anahojiwa kwenye Senate, alisema kwamba if you take out Iran, no, kabla ya Iran alisema if you take up Saddam Hussein the region will be in peace, kwamba nchi itakuwa kwenye amani, kwenye eneo litakuwa kwenye amani na terrorism itaondoka. Same thing akasema if you take out Gaddafi the region will be in peace, na hivyo vyote tumeviona. Na katika moja ya sehemu ambazo alizitaja Iran. Kwa hiyo sasa hivi wako kwenye phase ya Iran. Watu ambao wanafuatilia hivi muda mrefu wanafahamu, yani the domino unaenda moja baada ya nyingine. Sasa hivi wako kwenye phase ya Iran, lakini wako tayari kwenye maandalizi. Walishasema viongozi wao kwamba Naftali Bennett ambayo ni waziri mkuu aliyekuwepo kabla ya Benjamin Netanyahu kasema the next war ambao wako kwenye maandalizi ni na Uturuki, na wamesema hapa juzi viongozi wao kwamba within the next 15 years, ndani ya miaka 15 inayofuatia watapigana vita na Egypt, na ni katika zile nchi saba ambazo tulizitaja, zile zingine zote zimeshahusika. Kulikuwa kuna Somalia, kulikuwa kuna Sudan, kulikuwa kuna Egypt, kulikuwa kuna no, kulikuwa kuna Syria, kulikuwa kuna Iraq, kulikuwa kuna Iran, umeona, na Syria tumetoka kuitaja. Kwa hiyo ukiangalia mipango ambao walikuwa wanataka kuitekeleza wameitekeleza. Sasa hivi wako kwenye phase, ni sawasawa gari iko kwenye kituo fulani. Kwa hiyo there is no way, yani kila nikifikiria there is no way, yani kutakuwa kuna amani na there is no way kutakuwa kuna ceasefire au kutakuwa kuna peace deal. The only way inabidi mmoja kati ya hao afikie malengo yake. Malengo ya Iran ni kubaki, kusurvive. Hiyo ndo malengo ya Iran. He wants to survive, he wants to be there, he wants to be respected. Malengo ya Israeli ni kuhakikisha wanaidondosha Iran na wanafanikiwa, na of course tumetaja baadhi ya movement ambazo wamekuwa wanazifanya, sitotaka kuzirudia deeply, lakini ni mojawapo ni Somalia ambao currently as we speak kuna kambi ya kijeshi ya Marekani. UAE anajenga kambi pale ambayo lengo lake ni kuwa direct na karibu zaidi kwenye kumonitor na kuishambulia Houthi, kwa sababu wao kutokea kwao ni mbali zaidi. Lakini kuna issue ya Sudan pale pia, alafu nchi ambayo pia nishaongelea inaandaliwa kuja kuchukua kuwa kiongozi wa Waarabu ni UAE, na nadhani UAE mnafahamu haikuenda kwenye mazishi haya. Badala yake wao walikuwa wanasherehekea 4th of July ambayo ni sikukuu ya uhuru wa Marekani. Kwa hiyo ukija ukijumlisha hivi vipande unakuja kujua kwamba there is no way, sioni kabisa mimi, akili yangu logic yangu inaniambia there is no peace deal. Yani inabidi mmoja kati ya hawa afanikiwe, either Israeli afanikiwe na mipango yake na Marekani, na kwenye process tunaelekea kwenye Pax Judea, inabidi Marekani adhoofike, then Israeli take over. Juzi niliongelea, unajua hivi vitu mtu mnaweza akaziona kama ni isolated incident. Niliongelea mswada uliowekwa na seneta wa Marekani wa kujoin, wa kushikamanisha Mossad pamoja na CIA au intelijensia ya Marekani na intelijensia ya Israeli itakuwa ni kitu kimoja. Kwenye huo mswada inafanya ni kinyume na sheria ya Marekani kumnyima intelijensia IDF ya Israeli. Kwa hiyo mwisho moja kwa moja ina morph, inakuja kuikamata hiyo. Kwa hiyo ni process ambayo ipo inaendelea. Hivi vitu mtu anaweza kaona ni kimoja kinatokea Somalia, kuna Somaliland, nchi ya kwanza kuitokea kui recognize Somaliland ni Israeli, kuna balozi kaenda kule. Huku unaona kwamba UAE yuko active Sudan, unaweza kuona ni bahati mbaya. Huku kuna kambi zinajengwa. Kwa hiyo mtu anaweza kaliangalia ukaona kama ni issue moja. Huku kuna issue ya Lebanon, wanazidi kutafuna maeneo, wanazidi kula kwa hiyo mtu anaweza akaangalia as an isolated incident, lakini it's a plan which is happening, has been planned before na inaendelea kuendelea. Huku kuna Mohamed Sharaa Al-Jaulani ambaye anaandaa vikosi vyake kwenda kuingia Lebanon. So nilijedwali, there is no way, yani there is no way kutakuwa kuna peace deal, there is no way kutakuwa kuna temporary ceasefire, kwa sababu pande zote tatu, Israel, Marekani na Iran, wanajua madhara ya full scale war. Kwa hiyo kila pande inajitahidi kadri ya uwezo kutokurudi kwenye full scale war kwa sababu ina madhara kwa pande zote. Kila mmoja sasa hivi yuko kwenye kona yake, anaangalia ni jinsi gani anaweza akafanya, na sitoshangaa kesho au kesho kutwa ukisikia kuna tetemeko kubwa sana la ardhi limetokea Iran, kwa sababu tunafahamu kwamba kwa zaidi ya miaka 20 Iran imekuwa ina ukame. Baada ya hivi vita kutokea na wao kushambulia radar installation ambazo ziko UAE na maeneo mengine ya Middle East, kwa mara ya kwanza zaidi ya miaka 20 imeanza kutokea mvua. Kwa hiyo zile zilikuwa ni weather modification platforms ambazo zilikuwa ziko pale. Kuna makala ambayo nimeandaa, kuna copy iko SNS, wanaweza wakaangalia, ambayo inaongelea HAARP na silaha za weather modification. This has been proven. Ukiangalia Operation Popeye ambayo ilifanyika Vietnam, ambapo Marekani baada ya kushindwa kudeal na mbinu ya kivita ya Vietnam kwenye yale maandaki, wakaja na mbinu ya ku-extend monsoon rains na kusababisha mvua ziwe kubwa ili mvua ziingie kwenye yale maandaki na kuwa suffocate na kuharibu. Same thing walitumia, kama mnakumbuka, walitumia Gaza. Israeli walijaribu kuchukua maji kutoka baharini na kupump in kwenda kwenye yale maandaki. Sehemu nyingine walimwaga upepo wa sumu, sehemu nyingine walimwaga zege. Yote ni kwa sababu ya kujaribu kutumia the same operation as a Popeye. Venezuela nani iliyotokea juzi, it totally does not make sense jinsi ilivyotokea, aina ya tokeo ilivyotokea. Kulikuwa kuna mwanga mwekundu, kulikuwa kuna aina ya mazingira ambayo yanaonyesha kabisa that was a weather modification platform. Na narudia tena, akitaka mtu kuelewa vizuri aingie SNS, atafute makala yangu ambayo nimeongelea weather modification, watayakuta hapo, na kuna copy nyingine ipo kwenye YouTube channel yangu DJSMA255. Kwa hiyo tusishangae tukisikia Iran kuna imetokea tetemeko kubwa sana. Hii ni silaha ambayo anayo, na nadhani ni moja silaha ambayo it's very capable, kwa sababu ndio silaha ambayo inaweza ikafikia madhara, ikaleta madhara kwa maandaki ambayo yako chini, maandaki ambayo yameandaliwa maalum kwa sababu ya kuhimili mashambulizi haya ambayo wanakutana nayo, iwe ni GBU 750, GBU 57 bunker busters za Kimarekani, iwe ni ile nuclear capable GBU 60 ambayo ni nuclear capable vile vile ya bunker buster. Kwa hiyo wameandaa, lakini tetemeko la ardhi linaweza likasababisha madhara kwa kiasi fulani. So nilijedwali likubwa, mimi I don't see anything new. Sasa hivi kutakuwa tu kuna triggers, visababu, sababu gani imesababisha mashambulizi haya na sababu gani imesababisha mashambulizi haya. Henry nani Ali kaongea vizuri sana. Hata mimi nilikuwa sijapata sababu nasubiri nisikie kauli rasmi kutoka Iran kwa nini wamefanya walichokifanya. Lakini ukisikiliza huku siku zote kumekuwa kuna false flag cha kwanza, kumekuwa kuna uongo. Ile mara ya mwisho tulikuwa na discuss kwamba Iran imeshambulia airport. In reality ilikuwa ni Patriot missile ambayo ilikuwa ime malfunction, ikarudi ikaenda kushambulia pale, wakapita nayo wakabadilisha. Henry amegusia kwamba zile meli kuna uwezekano zilipita katika maeneo ambazo haziruhusiwi kupita, lakini tumeshaona kwenye intelligence several times huwa wana mask operation ya kiintelijensia kama ya kiraia.
Kwa hiyo huenda ile ilikuwa ni operation ya kiintelijensia ambayo iko masked kama meli za kiraia, lakini Iran wakagundua na wakadeal nayo. Sijui kama mmesikia juzi kwamba kulikuwa kuna operation ya kurusha ndege kutoka Iran kwenda Yemen na kurudi. Sijui kama mmekutana nayo. Iliruka ikapita kwenye anga la Saudia. Saudia wakatuma fighter jets wakawa wanailazimisha itue. Wa Yemen waka shoot anti-aircraft missiles dhidi ya zile fighter jets, zikabidi zikimbie kidogo, ikatoa room ya ile ndege kwenda Yemen, ikapakia baadhi ya watu na kurudi kule. So kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Mimi I'm not surprised kwa kweli, yani I don't want to go deep zaidi huko, lakini kwenye hili I'm not surprised. Alafu kwanza the precision of retaliation, yani Marekani ameshambulia almost 80 maeneo 80 na wameua mtu mkubwa pale katika uongozi wa jeshi ya IRGC, lakini jinsi ambavyo Iran wameretaliate ndani ya muda mfupi ina maana kwamba walikuwa they are ready for this war. Yani kwa ufupi they are ready. Alafu hakuna muda mbaya zaidi wa kushambulia kama huu. Watu wametoka kumourn, wametoka kuomboleza msiba wa kiongozi wao, cha kwanza. Cha pili, ule msiba
Bado wanaomboleza.
bado anaomboleza, bado anaomboleza.
Bado mazishi.
Kwa hiyo ile nani bado ni kubwa, hisia ni kubwa sana, alafu mnaenda mnashambulia ari ambayo iko pale. I say ni nadhani timing it couldn't have been worse. Yani wamekosea sana kwa sababu Wairani hamasa zao ni kubwa sana, alafu unaenda unashambulia, so timing ni mbovu sana, lakini at the end of the day kila mtu ana logic yake, ana mazingira yake. Let's wait and see. Lakini Iran walichoonyesha kwamba hatuogopi, cha kwanza, we are ready for anything, bring it on.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp
kwenda 0764124124. Andika
niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe.
Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe Mwanafuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence.
Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.